Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 3308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba na yote, namfikia mgonjwa ma mgonjwa afika ofisini kwangu. Usife maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe, wala usisike na maradhi mashida na yote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti na yote. Tusome, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Pima kabla ya kulindia jambo la aina yoyote. Ndugu yangu, epuka sana mihemuko. Kazi ya tiba ni ngumu sana. Epuka sana mtu anayekwambia tiba ni rahisi sana. Huyo hajui kazi ya tiba. Hakuna kazi rahisi. Yaani hakuna kazi rahisi kwamba unajua hichi kitu ni rahisi kwenye tiba. Hakuna. Tiba ni ngumu sana ili mtu afanikiwe. Tuepuke sana mihemuko, tusome, tujifunze. Inshallah mimi mwenyewe bado nasoma. Nafundisha pia na ninasoma. Ukitaka kuona na upendo ufatwe. Unaona nimekuwekea huyu nyange nyange, huyu punda. Hivi vitu vina siri kubwa sana. Unamwona alivyojua hapo. Sasa huyu ukimpata huyu ndege aliye juu ya mnyama. Sasa hapo nimekuwekea kwenye punda kwa sababu katua hapo. Lakini hata akiwa kwenye ng'ombe anafaa, hata akitua kwenye mbuzi anafaa, kwa sababu kunakuwa na mvutano anapoenda kutua juu ya yule mnyama. Kunakuwa na siri ya ndani kwa nini kaenda kutua pale juu. Kwa hiyo kunakuwa na siri zake, ila kama hujasoma huwezi kujua. Kwa hiyo inshallah ukipata huyo mnyama hakikisha ni yeye katua juu ya mnyama, halafu unamuinda unampata, wapo ninao inshallah. Sasa utafanya hivi ili upendwe sana, ufuatwe sana, ubembelezwe sana, uliliwe sana popote pale. Ondoa vikwazo kwanza, pima, chukua safi, chukua manyoya ya huyu mnyama au kitu chake chochote, mfupa, manyoya. Nitakuja kukupa siri ya ubongo, ule ubongo wake wa ndani nitakuja kukupa siri yake kidogo huyu mnyama. Lakini kwa njia hii chukua manyoya au mfupa wake kidogo. Ukipata hicho kitu, nenda kwenye mti wa mwanzi, ile miti mianzi, mwanzi mbichi, parua, utapata magome yale ule unga unga wake, parua vile vile pale juu. Usiupasui mwanzi, parua, chukua kisu, parua pale upate ule unga. Baadaye nenda kaanike ule unga, utwange uwe laini, uwe unga mti mbichi wa mwanzi. Baadaye hapo ukishachukua mti wa mwanzi, inshallah vitu vyote hivyo utaviweka sehemu moja. Alafu unachukua manyoya ya huyo mnyama na yeye unaona nimemweka hapo. Kama ni ng'ombe, chukua manyoya ya ng'ombe hapo shingoni. Kama ni huyu punda, chukua, au manyoya ya mnyama yoyote ambaye huyu ndege katua, chukua. Na venyewe changanya kwenye ile dawa uliyotwanga na ule mfupa wako na kadhalika. Baada ya hapo hivyo vitu utakwenda utaviweka ndani ya asali, vikishakauka ukishatwanga, weka ndani ya asali. Asali hiyo asali nzuri. Kisha dawa hii utakuwa unakoga. Hii ni ya kukoga tu wewe mwenyewe unayetaka upendwe sana, uvutie sana, watu wakuone wewe ni mzuri sana popote, kwenye mapenzi, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, ukubalike sana, usikike sana, uvume sana. Hawa wanyama wana siri kubwa sana, watu watujui tu jinsi ya kuwatumia. Inshallah, Sheikh Igwe 888. Dawa hii ukihitaji ipo, kwa sababu dawa ambazo mimi nazitoa mafundisho maana yake tayari zipo, zimeshaandaliwa na zishafanya kazi. Inshallah, alhamdulillah.